Kwa sababu mwaka wa 90s Mheshimiwa Martin Shikuku, Mheshimiwa Jaramogi, Mheshimiwa Masinde Muliro, Mheshimiwa Ahmed Bamariz, Mheshimiwa Philip Gachoka, Mheshimiwa George Gregory Wilson Nzenge walianzisha Forum for Restoration of Democracy ili kuleta demokrasia katika nchi ya Kenya, watu wawanie viti kwa vyama tofauti. Watu walikufa, hata hapa Kakamega watu walikufa, tulimwaga damu kuleta the second liberation. Itakuwaje hiyo demokrasia na hiyo kazi ilifanywa sasa iwe kwa msemaji mmoja? Katiba ya Kenya sijaiona ikiwa na msemaji ambaye sasa yeye ndiye anakaa mahali na aseme tujiandae ni fulani. I'm thinking hapo wa Kenya, hata kama ni desperation, mimi hiyo desperation hata kama ni mimi sitaki. Hata mimi ni mjumbe, ninajua 2022 sitakuwa mjumbe, tutarudi kwa wananchi na watu watakuwa. I am not expecting that one man will stand on a hill and say prepare for Khamala. Hapana, ni wananchi wataangalia waseme Khamala alitutetea, alitujengea, he was there, tumrudishe ama asirudi, tuweke fulani. When did we remove the power of electing leaders from the citizenry of Kenya and vested the same power in one individual? We are setting a very bad and wrong precedent for the young people, because the young people will think you don't have to fight for leadership. The young people will think all you need to do is to have some kind of a system for you and ukae mahali na bora mtu aseme, then watu watajitayarisha. Mimi sitajitayarisha. I can tell you for free. Mimi sitajitayarisha for that, kwa sababu najua Wakenya ndio wana power ya kupiga kura. So kama watetezi ambao tumechaguliwa na watu, let us not shy off. Let us not be afraid. Mtu akisema kitu mbaya ambacho tunajua is unconstitutional, we speak as elected leaders. We should not just coil ourselves, because power yetu kama mjumbe sio Nairobi. Power yangu haitoki kwa some masters in Nairobi. Power yangu iko ndani mwenu wananchi. Na mimi nizungumze maneno yenu, sio kuogopa some kingpin fulani amekaa mahali. Kwanza hawa kingpin wenye wanaongea wote, they don't vote here. Sasa nifuate hao ama nifuate the voters? Si nitafuata the voters ambao wana vote hapa. So as leaders, let us foster democracy, let us grow democracy, let us propagate democracy, because that is where we shall get our leader. And as it is now with the present constitution, our next president will be chosen and elected by the Kenyan people. Itakuwaje hiyo demokrasia na hiyo kazi ilifanywa sasa iwe kwa msemaji mmoja? Katiba ya Kenya sijaiona ikiwa na msemaji ambaye sasa yeye ndiye anakaa mahali na aseme tujiandae ni fulani. I'm thinking hapo wa Kenya, hata kama ni desperation, mimi hiyo desperation hata kama ni mimi sitaki. Kwanza hawa kingpin wenye wanaongea wote, they don't vote here. Sasa nifuate hao ama nifuate the voters? Si nitafuata the voters ambao wana vote hapa. So as leaders, let us foster democracy, let us grow democracy, let us propagate democracy, because that is where we shall get our leader. And as it is now with the present constitution, our next president will be chosen and elected by the Kenyan people, not one single individual.